Hali si hali tena. Wingu la nzige sasa li kaunti ya Machakos. Kwa sasa wakulima kaunti ya Machakos wanakadiria hasara kubwa. Hii ni baada ya nzige kuvamia mashamba.
Tangu kuzaliwa nikiwa na miaka 50 na kitu sijaiziona, na zimekuwa nyingi tangu juzi. Zilitokea upande wa chini wa Kaani, zikapitia pande ya juu kidogo ya shule ya primary ya Katulia. Alafu sasa zilivamia hapa juzi jioni, zikalala, zikaamka jana asubuhi, tukashinda nazo, zinatusumbua, zimekula mimea yetu kabisa.
Nzige hao wanasemekana kula bila kusaza mmea wowote.
Na hizi vitu zilikuja huku kwetu jana saa 5 ipi na zikaenda saa 10, saa 11 na leo zimekuja tena.
Tukashinda nazo, zinatusumbua, zimekula mimea yetu kabisa. Ile kitu imebakia sasa ni mtu asaidie ile anaweza, kwa sababu hatuoni kama tutaziweza sisi wenyewe.
Wenyeji katika eneo la Kitunduni Kathiani tuliwapata wakiwa kwenye harakati za kuwafukuza nzige hao, huku wakipiga mayowe, mabati, nduru na hata kuwasha moto.
Na iko na hasara kubwa, inakula sukuma, ndania, kila kitu, hata mchicha imekula kabisa. Hatujui tutafanya nini.
Kwa sasa baadhi ya wenyeji ni kutazama tu, kwani hawajui hasa jinsi watakabiliana na nzige hao, kwani ni wengi kuliko. Ni dhahiri kwamba kilio cha wakulima kiwazi kutokana na athari hii ya wadudu hao nzige. Na sasa wakulima wanalilia serikali iingilie kati na iwasaidie. Anthony Muthiani, kaunti ya Machakos, Undugu TV.